6, miezi, I mean, miezi 8 hapo hivi, mwaka moja, alafu tena tukapelekwa Kiganjo Mother Church. That was back 1996. Na pastor wa hili kanisa, Pastor Jogu, bado alikuwa kule Thika Town, na nilimuona siku moja ametuhubiria. Yeye alitafsiri mwingine yeye akatafsiri mwingine akatuhubiria. So thank you, umetoka mbali na hii dini yetu na umefanya kazi. Asante, thank you very much. Sitasema sana kwa sababu nimesikitika sana kuona time vile imeenda na hamna haraka. Hiyo imenijulisha ya kwamba bado ningali ninazeeka, kwa sababu mimi nilifikiria by 6 tutakuwa tumeenda, kwa sababu mimi by 8 nafaa kuwa nimelala 444. Sasa nimeshindwa, kweli tunapelekana kweli? Mimi nikajua ni mimi niko mbele, kwa hivyo itabidi nikanyange break tupelekane. Lakini hata kama kuko hivyo, sitakaa hapa sana, nitakaa dakika kidogo, halafu tena kisa baadaye tutaweza, kama kutakuwa na swali ni tutaweza kujibu, na kama hakutakuwa na swali basi tutaweza kumaliza na Mungu wetu atatubariki. Ningetaka kushukuru leadership yenu tukiwa na ndugu wetu Collins hapa, ya kwamba mliona ni heri munipatie nafasi nikuje nizungumze na vijana, na hiyo ni heshima kubwa sana mumenifanya. So sichukui tu hivi, nimeichukua ikiwa heshima kwangu, na nimesema mpate baraka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. So thank you. Sitaambia watu wa Mountain Movers wasimame tena, kwa sababu I have come to realize wamekuja wakiwa wachache sana. So kuwaambia wasimame ni kama kuwahaibisha, kwa sababu wako zaidi ya vile wako. Actually hawajakuja kuota. So maybe tukirudi kwetu tutaongea ya kinyumbani tujue shida iko wapi. Lakini siku hizi Mountain Movers kuna neema, tunashukuru kwa unyenyekevu mwingi. I think Mountain Movers saa hii kuko na wanarika wanaweza toshana kama hawa peke yao. Hawa peke yao. Ni kama nimesema kama. Kwa hivyo ukiona wamekuja watu 14, they wanatuenjoy. Chairman, hawa watu wanawaenjoy. Kuna shida mahali walitangaziwa nikisikia mimi na haya masikio. Kwa hivyo itabidi tuendelee kuwavumilia na tuendelee bado kujua shida iko wapi. Leo nimekuwa na shida mingi na mpaka nikasema next time pengine sitaharakisha kupatiana the title of the message, kwa sababu kuna a very good title ambayo ningetaka kuzungumza leo, lakini sitaizungumza. Ni kuna a very good topic inafaa kuzungumziwa vijana, topic ambayo inasumbuanga vijana sana saa zingine, lakini ni vijana wa wakati huu. Wakati wetu haikutusumbua. Hii topic ni about is the road trip allowed before marriage, before wedding? Is the road trip allowed before wedding? Lakini kwa sababu, but of course it's no, lakini tungetaka tuichangie, kila mtu aielewe kibibilia. Si hiyo ni sawa? Lakini hiyo ni ya next time. Lakini mwenye ako kwa relationship na there is what we call the road test. Hiyo tayari umejiunganisha wewe, umeoa na umeoa kwa njia ambayo sio ya kanisa, si ndio? Kwa hivyo na kwa sababu ninajua kuna watu wako hapa na wamechubiana, avoid that. Tusiwe na tumizee ndani ya kanisa na tumama na tumimama. Kamama kana kuanga kamama usiku, asubuhi kanakuwa kajensi, kamukristiano kajensi, lakini usiku ni kamama. Hiyo tu avoid, sivyo? Na usiku kuna tumutu tunakuanga automatically tumizee. Asubuhi ni tumikristiano tujenzi. Hiyo hatutakubali. Kama ni kuokoka ni kuoko. Kwa hivyo next time tutachangia hiyo tutaichangia kabisa. Tuseme tutagoja mpaka kwani mimi nilikufa. Si mnaniona niko? Na niwaulize, kwani mkiniangalia hivi mnaona kama kuna waya haipitishi moto? Mnaona aje nyinyi? Si kila waya inapitisha moto? Na let me tell you, the Holy Spirit is my witness.
I stayed in salvation until the day niliwekwa pete hapa. Unfortunately, nilipooa nilinona, kidole ikanona. Sasa pete siku nikaitupa, lakini bado iko. Nitakuja naye kanisani nimwambie airudishe mahali ambapo inastahili. Bwana asifiwe. And I can tell you for free, I si kufanya any road test, neither to my wife or to other ladies. I si kujaribu hiyo. Na walikuwa wanasema wasichana walikuwa wanatoka kwa kanisa yetu tu ya PEFA, ile Mother Church. Walikuwa wanatoka wanasema tunaenda lunch kwa Kim, kwa Buru. Na tunaenda sisi wote. Wanatoka wote wananiacha mimi na nyumba yangu. Ninalala peke. Hallelujah. Kwa hivyo kama wewe uko na hii road test, na unajua shida inakuanga, ukianza road test inakuanga mingi sana. Unasemanga hebu hata mimi nikinunua gari niende road show. I mean kwa inaitwa aje hii maeneo ya kununuliwa magari. Showroom. Ninasemanga nilikuwa nataka hii, hebu nijaribu hii, hebu nijaribu hii. Nilinunua hii gari yangu miaka 11 imeisha. Na sikuwa ninaenda kununua hii, nilikuwa naenda kununua ingine. Lakini kwa sababu ya road test nikachukua yenye sikutaka. Road test sio kitu mzuri. Hii road test, hii road test, hii road test. Hebu tuache hiyo maneno. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na mtu mwenye anafanyaga road test nikikuangalia nitakujua. Nitakujua. Kwa hivyo unihepe sana. Ufanye nini? Unihepe sana. Kwa sababu nikikuangalia hivi nitakujua. Hata kama nitakujua na ninyamaze, wewe jua nimejua. Hallelujah. Ambia mwenzako road test is no until the holy wedding. Are we together? Hapo tumesikizana? Hapo tuko sawa? Asante sana. Sasa nimebakisha dakika 20. Kwa sababu nimewaambia nyinyi ndio hamukai, mimi nitaenda kwa sababu mimi ni mzee, by saa 2 niwe nimelala na niwe nimefunikwa. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa nataka tuongee kidogo kuhusu how to start a godly relationship. Na ni kwa haraka. Sijui ni nani ako na Biblia atusomee 1 Corinthians 13 4 to 7. Hiyo tu ndio ningetaka tuweze kusomewa, na ningetamani tu hata unaweza tusomea, uko na a very nice Bible. Thank you. Wewe ni kijana wa kipekee sana wewe, na nimeshukuru. Chukua microphone tusomee hiyo those verses, alafu tena tutaweza kuendelea. Siku hizi Gen Z hawabebagi Bible, sijui ni kwa nini, lakini wenye wako naye congratulations. Thank you very much. Tusomee kwa sauti kubwa.
1 Corinthians 13, 4 to 7. It says, "Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not irritable, and it keeps no record of being wronged. 6, it does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins. 7, love never gives up, never loses faith, is always hopeful, and endures through every circumstance."
Thank you, God bless you. Umetusomea vizuri na microphone hiyo useti vizuri, uniwekee kabesi, utoe hiyo nini mingi, horn mingi, alafu tena uniwekee mid. Thank you. Ninataka tusikizane hapa ya kwamba kuoa sio vibaya. Si hivyo ni sawa? Na tusikizane ya kwamba marriage ni kitu ilianzwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Hebu tufanye ka open forum ka dakika moja. Muniambie ni kwa sababu gani mtu huoa? Ni kwa sababu ya companion, kwa sababu ya kile mnajua, mnajifanya hamujui, si ndio? Na mambo mingi, sivyo? Lakini ili tufike kuoa, tunaanzanga na what we call the relationship. Now what tunaanzanga a godly relationship namna gani? Kitu ya kwanza tunaanzanga godly relationship na what we call love, upendo. Relationship ya kiungu lazima ikuwe based kwa upendo. Ndiposa tumesoma hayo yote tumesomewa.
Tumesikia ya kwamba relationship is patience, is patient, love and kindness. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not dishonest, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easy angered, it does not keep record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoice in truth. That is love. So haya yote yenye tumesoma hapa, katika relationship yako unafaa kuyaona na mengine haufai kuyaona, kwa sababu hii Biblia imedescribe what is love, na sasa imesema kile kitu kiko ndani ya love na imesema kile kitu ambacho hakifai kuwa ndani ya love. Kwa mfano, kama this one, it does not keep the record of evils. Ukaona any relationship uko ndani yake, lakini there is that keeping of, there is record of evils. Una notice ya kwamba in a godly relationship hakuna kitu kama hii. Na then there is things ambazo zinafaa kuwa ndani ya love. Kitu ya kwanza, love inafaa kuwa ni patient. Inafaa kuwa ya kwamba inavumilia. Inavumilia. Kuwa ukiona ya kwamba uko ndani ya relationship and yet there is no hii kuvumiliana, ujue ya kwamba kuna shida, kwa sababu ndani ya upendo wa kiungu kuna kuvumiliana. Are we together? Kwa hivyo all this description inaonyesha kile kitu kiko ndani ya love na kile kitu hakifai kuwa ndani ya love. Bwana asifiwe. Na si niwasomee tena ili muelewe kile kitu kinafaa kuwa ndani ya love. Bwana asifiwe. Niwasomee tu kwa sababu nimesinakili hapa. One, love is patient. Kwa hivyo kama uko ndani ya love na mwenzako huwaga hakuvumilii, wewe jua ya kwamba ndani ya love, a godly love, kunafaa kuwa na kuvumiliana. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu aliniambia ya kwamba wako ndani ya courtship kwa miaka 9. Kwa miaka ngapi? 9. Lakini ni kama ikakuwa converted ile siku wamekuwa pamoja ni kama miezi 3. Kwa sababu wanakosanaga, wanaachana 1 year. Then wanarudiana siku 2, alafu tena siku ya 3 wanakosana another 1 year. So combination inakuwa ni miaka 9. Lakini in total ikafanyiwa vizuri ni miezi 3. Bwana asifiwe. Yani kuko na what we call the particles of a love. Lakini it's not a true love. Kwa sababu hebu imagine ukiachwa na mshuba wako, mshuba? Ukiachwa na mshuba wako 1 year. Na huyo mshuba wako atakuwa pengine amekutana na watu wengine wako na chest high high, eh? Amekutana na nini? Hiyo ni hasara kubwa sana. Na ukiona mumeachana mwaka alafu tena murudiane, ni kumaanisha hamuna kuvumiliana. Bwana asifiwe. Mahali ambapo kuna true love kunafaa kuwa na kuvumiliana. Hata ukinikosea asubuhi, jioni najiuliza itafika lini nikutafute nijue umeshinda aje. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulichonitendea tayari kisaa pita ndani ya mawazo yangu, sasa ninakutafuta kwa sababu I'm still missing you. That is a true love. Bwana asifiwe. Lakini ukaona mko na mshuba wako, lakini hakuna kuvumiliana, ni kurushiana mikono, enda, enda. Hata wengine wanatusiana na kuambia thio gakue, enda ukaishe, enda wewe hutawahi oleka, wewe hutawahi oa. Hapo hakuna true love. True love ni kukuona uchi yako, sio uchi ya kawaida wewe. Wewe, hebu. Bwana asifiwe. Yaani ni kuona your weakness. Na nasema ya kwamba nimekuona your weakness, lakini kwa sababu ya upendo mimi I will still go with you. Sitachukua mwingine, ni wewe tu. Hata kama uko na hiyo kasoro, mimi wewe ugali wangu. That's a true love. Bwana asifiwe. Yes, mwingine aliniambia ya kwamba mtu fulani ni mzuri sana na ninampenda sana, lakini anastama sana. Akiongea ako na kigugumizi. Ati anaongea. Bwana asifiwe. Ni heri huyo ako na kigugumizi na ako from God. Yeye ni gift from God, kuliko mwenye ako na sauti nyororo ya malaika, lakini usiku anakutwanga kama eh?
Halo. Unajua kuna wanaume wako na gift ya kutwanga wanawake. Wanakutwanga kama ni prescription. Kama ni prescription. Asubuhi moja, saa 7 moja, jioni moja, anakupatiaga kama dawa. Asubuhi ni 10, saa 3 za jioni ukilala teke. Ni heri wakikuumiza na awe ni wa kutoka kwa Mungu. Niweze kumtumia aone vile nimedunga. Matching ikakuwa ni shida. Nikanunua lakini matching ni shida. Nilinunua trouser ya material lakini nikanunua safari boot. Now you can see the matching. You can see the matching. Eh? Si umeona the matching now, eh? Nilipomtumia ile, unajua wakati ule tulikuwa tunasukuma na nini barua. Hakukuwa na hii mmekuja. Nyinyi Gen Z kabisa. Mnafaa hata kuhurumiwa. Sisi tulikuwa hata pesa akinitumia nilikuwa nasiendea Eastleigh. Eastleigh ananielezea nyumba fulani, enda nyumba fulani utakuta mtu ambaye sio mjua Mungu huko. Nienda kupatia hizo pesa. Ninachukua. Bwana asifiwe. Shida ilikuwa hapa. Ule msichana alikuwa na turura. Kwa sababu with all na kushindwa kwangu na kuto match vizuri, kukosa pesa kwangu, alinivumilia. Akasema mimi nakutaka uwe London. Nikamwambia huko wenye wanaendaga huko wako na nini? Eh? Si ni kama mimi? Namwambia niko huko, nakuja huko. Are we together? Bwana asifiwe. Shida ilikujia hapa. Shida ilikujia hapa. Nikaanza process ya kuchukua passport na nini. Ili vitu tukaambiana na yeye, enda uambie mama ni mtu fulani anakuoa. Mama yake na wazazi wake walinijua vizuri. Walinijua mtu ambaye hana kitu, wakitaka mtu wa kuchimba mashimo. Wakitaka mtu wa kufanya koroga, ni mimi walikuwa wanaita. Alafu tena wasikie mtu mwenye wa koroga, mtu wa mikono, ndiye anaoa mtu mwenye ako London, mtoto wao. Na alikuwa ameiva. Ukaniona yeye awekwe hapa na mtu wa koroga awekwe hapa, ungesema ai, by the way, the matching kuna shida. Lakini upendo ni kuvumiliana. Yeye hata vile alikuwa amenyoroka vizuri hivi, wakati huo hakukuwa na kujipondoa ati mapondozi ama nini, alikuwa mnatural hivi ai, lakini alikuwa anaona huyu ndio ninataka. Shida ilikujia hapa ya? Shida ilikujia hapa. Amen. Ama niongee tu bila, sivyo? Haya, ati niongee na hii. Asante. Bwana asifiwe.
Uko na privilege, uko privileged, umeanza kumjua. Kuna wengine wanajifichanga, mkiingia kwa nyumba, hapo ndio unajuanga, he, haikuwa kondoo, ni chui, ilikuwa chui. Bwana asifiwe. Love, it does not keep the record of wrong. Mwezi 7 tarehe 5, mwezi wa 7 tarehe 5 2022, kulikuwa wakati wa corona na kulikuwa saa 7. Wewe nilikuona umehagi mtu fulani, nilikuona umemsalimia na ni kama ulikuwa unataka kukataa na mkono yake, na kulikuwa saa 8. Na hata jana nimeona umerepeat na kulikuwa saa 6. All those records zitakuua wewe. Uko katika highway ya kukufa. Bwana asifiwe. Hebu achana na hizo records. Na sana sana kuna ile gender ina keep record sana. Si mnaijua? Na msiongee nyinyi mnyama. Kwani tumesema ni gani? Kwani tumesema ni gani? Mungu atusaidie jameni. Hallelujah. Are we together? Na kwa sababu mmenipatia kuhubiri mkiwa mmechelewa, you think tukifikisha hapo kuna shida? Kuna shida? Kwani mnataka kwenda nyumbani saa ngapi? Haya, in your courtship, avoid these four things. In your courtship, avoid these four things. One, don't rush because of age. Kwa sababu tumesikizana ya kwamba love, a relationship, a godly relationship is based on love. So avoid these four things. One, don't rush because of age. Na mimi sisemi mkiwa menopause. Na mimi sisemi mmoja, na sitasema kwa sababu alikuwa wa hii dini. Kusema ataoa, akatumwa na bishop akuje, sijui kama ni bishop ama ni nani. Alitumwa aende akatafute barua ya chief, aseme ya kwamba sio mke alitupa, kwa sababu anataka kuoa akiwa 50. Juzi nimeenda maombi hapa Heaven's Gate last week, kama wiki tatu zimeisha. Nimekutana na msugu mmoja anaitwa Kim kama mimi, na hata siku moja atatembea pale. Ameoa akiwa na 72. 72. 72. Na let me say this, mimi sisemi muoe mkiwa huo umri, lakini kama kwa bahati mbaya ulijikuta ya kwamba wakati umeenda ukajikuta tu Amen. Bwana asifiwe. Unajua shida mahali inakujianga. Utajikuta ya kwamba you have realized wakati umeisha na umepita. Nao utakuwa katika harakati ya kurecover kilichopotea. Na sasa unajua utarecover aje? Utarecover hivi. Nikienda hivi chochote kiko na trouser na pumzi na kinakaa mwanaume, nikikutana nacho kinipatie kajicho hivi, nitasema yes I do, hata before hakijaniuliza.
That is the disadvantage ya kupatiwa pressure na time na age. Utasema chochote tu, bora kiwe kimutu. Bora kiwe ni nani? Kimutu. Bwana asifiwe. Hata nyinyi vijana wa kiume, mchunge sana kupatiwa pressure na age. Kama ilipita ilipita. Wewe enda polepole tu, mwambie Mungu sasa ndio wakati wa. Ukikubali kuwekwa pressure na age, utakutana na mtu anakaa mwanamke. Mwanamke. Unajua siku hizi hata nasikia watu wanasema maburara, wanaitwaje? Mafurubaya, mafurubanya. Eh? Mafurubanya. Eh? Ama mnasemaga masikio yangu isikiagi. Mimi niko sawa bwana. Mimi niko sawa. Eh? Eh? Na mnasema hivi, mnatingiza hivi. Eh? Eh? Ati what? Eh? Eh? Bwana asifiwe. Utakutana na kimoja kona mafurubanya. Banya. Na hapo utasema Mungu amekuja, na sio Mungu. Ni masquerading. Masquerading spirit. Ni kitu kinakaa mke, kitu kinakaa wife, lakini ni mfano. Ukiingia nyumbani ndio utajua, oi, it was a masquerading spirit. Ni kitu ya kujifananisha, haikuwa wife. Kuna mtu aliniambia tulipoingia kwa nyumba na msichana wangu, the third day alikuwa analala kwa bed na kisu. Katikati yangu na yeye ilikuwa tuko separated na kisu. Ni kisu. Na usiguze, ukipinduka upinduke vizuri. Hiyo ni silaha. Bwana asifiwe. Avoid, take your time. Kwa sababu pressure sitawaua. Ati unasema ya kwamba wakati umeniuma, nimeumwa na wakati. Wachana na wakati jameni. Wachana na wakati, kama ilipita ni sawa. Wewe enda tu, ambia Mungu niko kwa magoti. Are we together? Hallelujah. Yes. Avoid these four things. Na nitamaliza nazo, hata sijafanya introduction, lakini sawa. Avoid pressure from people. Avoid pressure from people. Mimi, my mother aliniweka pressure sana. Hata akienda harusi tu kwa mji, anasema nilikuwa harusi, ananipigia tu. Anasema, "Halo Morio, kijana yangu, ndio tunatoka harusi. Na ilikuwa sawa. Huyo kijana amepata msichana mzuri sana. Karembo." Lakini target sio hizo zote. Target ni utaniletea wako lini? Hiyo ndio ilikuwa target. Kila wakati aliniishi kuniambia hivyo. And I felt bad kiasi ya kwamba nikose kwenda kwetu. Sasa ilikaa ni kana kwamba sasa ameambukiza wamama wa rika yake katika maeneo. Nikienda nyumbani ndio haya. Wananiambia, "Hii Morio, hii ndo kijana wetu, wakati umeisha. Kwani ni lini? Kwani utaniletea mtoto nikiwa nimekufa?" All those pressure, pressure from people. Bwana asifiwe. Na hizi pressure zinakuanga mingi sana. Zinakuwa hata kuna mtu mwingine alijinyonga. Lakini sasa hiyo ilikuwa different case. Alioleka lakini wako na miaka 7 bila mtoto. Na akienda nyumbani anaambiwa na wazazi na watu wao, "Kwani utaniname lini? Kwani jina yangu itapotea?" Sasa kwa sababu ya hiyo pressure, na ni mtoto amekosa, ako na pressure ya kukosa mtoto, na ako na pressure from people, akaona sasa hii sita withstand, wacha nijiue. Avoid pressure from people. Itakufanya umake the wrong decision. Bwana asifiwe. Na by the way, ni wao unaoa, ni wao wanaoa ama ni wewe? Ni nani nijibu? Ni nani? Bwana asifiwe. Si wangojee tu siku yako yaja. Si siku yako yaja. Bwana asifiwe. Yes. Amen. Amen. Avoid this. Do not enter into relationship because of the lust of the flesh. Do not enter into the relationship because of flesh, because of lust of the flesh. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui ni nani aliambia watu hiki kitendo ndicho tu kinafanyanga tuoe.
Lakini ningetaka tu niwaambie ukweli kwa sababu mimi sasa niko kwa ndoa kwa muda.